Karibu binti.
Asante.
Kijana mwenzako saini hapo na utasaini.
Karibu.
Thank you. So,
Salama.
samahani mheshimiwa, mimi hapa ni mmoja kati ya wale vijana ambao wamesoma zile karatasi za ajira kwenye mistimu, na nilichukua namba yenu pale nikawasiliana na nyinyi juzi, nikawatumia familia form. Sasa nimekuja hapa nahitaji kupata ile kazi, lakini kabla ya kupata kazi naombeni mnisaidie fomu ile ili niweze kusoma maelekezo, maana imani wale wenzangu tayari washasoma maelekezo, ndio maana wanajaza.
Kuhusu fomu kijana wangu wala usijali. Karibu, karibu kijana. Karibu. Fomu utapewa hapo, naomba usaini kwanza hapa. Fomu utapewa.
Kwa sababu mimi natoka mbali, sasa naweza nikachagua kazi, ukuta kazi yenyewe ni mbali zaidi huko, nikakosa nauli ya kwenda bosi wangu. Kwa naomba mnisaidie fomu niweze kuchukua baadhi tu ya maelezo ambayo yameandikwa mule ndo nisaini.
Hii haina masharti makubwa. Wewe saini utapata kazi.
Samahani mheshimiwa, kwani kazi zenu mnazifanyia hapa? Inamaanisha kwamba ofisi yenu ndio iko hapa na kila kitu mnakifanyia hapa? Maana nikiangalia kidogo mazingira ya ofisi kama hayajakaa sawa.
Ofisi ipo nyingine na tuna viwanda Kariakoo huko.
Kiwanda Kariakoo.
Yeah.
Yaani kwamba inamaanisha kwamba Kariakoo hii naijua mimi ndio ina viwanda.
Yeah.
Basi samahani mheshimiwa, mimi naomba kidogo kwa samani, kwani ni kazi gani
Kazi ni utatembeza vyombo.
Kazi zetu sisi za kutembeza vyombo, ufanyaji wako wa kazi ndio upatikanaji wako wa hela. Na kazi zetu sisi zina hela sana.
mheshimiwa? Lakini mbona pale kwenye karatasi ya ajira kumeandikwa secretary, manager, mlinzi.
Utavozidi kufanya kazi ndio hiyo cheo utapopandishwa.
Oh.
Ya, utachagua wewe unataka umeneja, security officer, wewe tu.
Da, basi nashukuru basi kwa maelekezo mheshimiwa, ila naomba angalau dakika hizi mbili nitoke nje kwanza nijifikirie, then nitarudi. Samahani lakini kwa usumbufu.
Kwa kijana unatokea wapi?
Mimi natoka TMK Temeke.
Dada wewe saini, hii kazi ina hela. Kupata milioni 3, milioni 2 kitu cha kawaida. Ufanyaji wako wa kazi ndio upataji wako wa hela. Kuna vyombo vingine tutakupa vyombo, utaanza kufanya kazi. Leo unaweza ukajitahidi kufanya kazi na leo ukapata hela.
Ah, bwana Makanzu.
Niambie waziri.
Bwana bwana ndugu yangu.
Mambo ndani.
Kwa vipi?
Aisee safi.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Aisee safi.
Naona umepoa.
Nimetulia kama hivi.
Au sio?
Ya.
Sasa mimi bwana ule ahadi yetu ile ambayo tulikuwa tumepanga ya saa 10.
Ya saa 10. Ndio.
Umeona?
Ya.
Mimi niko na hata ile aji tuachane nayo.
Sawa?
Maana mimi kuna sehemu nilikuwa nimepitia.
Ndio.
Umeona bwana? Baada ya kupitia nikaamua tupitie katika ile sehemu ile.
Ndio. Wewe ukajiongeza.
Ehe. Kwa hiyo nikajiongeza sasa.
Sawa.
Umeona bwana? Sasa katika kupitia nikachukua yale mazingira. Umeona hiyo?
Kweli.
Eh. Sasa mazingira yenyewe haya hapa. Umeona bwana?
Lakini wenyewe
Kila kitu uhakika babu hapo. Yaani utachoka wewe hapo.
au si?
Eh.
Na maelekezo yake yanasemaje?
Maelekezo yake hapo ndugu yangu, mara hizo mara tatu.
Tatu.
Asubuhi, mchana na usiku.
Asubuhi.
Mchana na usiku, lakini mpaka uchemshe.
Kwa chemsha kwanza.
Nachemsha kwanza mchana na usiku mara tatu.
Asubuhi, mchana. Sasa unajua mimi nafanyaje? Nachemsha, na kunywa, naoga.
Da. Sasa utakuwa umeharibu dawa. Kwa sababu gani? Dawa unapokuwa unakunywa sasa ndio inapokuwa inaingia mpaka kwenye damu. Ndio inafanya kazi. Sasa ukioga dawa si inakuwa inaondoka tu bila nini, bila sababu yoyote ya msingi ndugu yangu.
Yaani ishi hivi. Nikinywa inafanya kazi ndani kwa ndani. Nikioga inafanya kazi nje kwa nje, sasa kwa nje ndani, nje ndani.
Jambo yako bwana.
Ona bwana.
Sasa mimi nakuache bwana.
Wewe baadaye tuonana.
Wewe pambana na mambo yako haya.
Baadaye tutasomana.
Sawa? Mimi ndo kama hivyo, mimi nasema.
Mimi mwana usipige.
Au sio? Poa, fanya hivyo.
Haya na ndugu yangu.
Poa.
Ah, waziri.
Ora makanzu.
Oh, ya ndani. Haya.
Yaani unasikia? Wewe kitu ambacho yaani kitu ambacho hujui sawa. Yaani kuna kazi, alafu kuna kazi. Yaani ile pale, ile sema kitu ambacho kijui. Yaani hizi kazi hizi za kutembeza vyombo ni za Waha. Sasa mimi na Waha wapi na wapi? Yaani mimi mwisho wa siku unasikia? Unaenda huko.
Nenda hivi. Ila mimi kushauri mimi tu nilikuwa tamaa zangu za pesa nikalapo kwamba kazi. Yaani bora nisome. Nimalize cheti changu mie nikatafute kazi ya maana.
Kidogo sio mbaya mwenzangu, hata shule umeenda. Mimi shule yenyewe sijaenda.
Tafuta kazi nyingine lakini sio hii.
Nafanya kazi gani jamani?
Sasa hiyo yani hiyo kazi mama yangu. Ubebe vyombo tena ungekaa nayo mitaani afu na biashara yenyewe ni ovyo ovyo.
Ila kwa upande wangu mimi itabidi tunaenda nikaifanya, maana ujue mimi yaani mimi kama mimi hapa sina kazi yote ninayofanya huko town, yaani niko tu muda wote nyumbani na boss, sina misho yoyote.
Ile usifanye.
Kwa hiyo kabisa hiyo itanisaidia angalau kidogo nijikimu kimaisha.
Ila mimi sikushauri ile kazi.
Ila sio mbaya, Mungu atatufanyia wepesi na imani.
Vumilia tupate tu kazi nyingine bwana.
Haya ndugu yangu, lakini ngoja unaweza ukaniachia namba yako ya simu au ndio tumekutana leo hata tukiwa marafiki sio mbaya.
Mimi naenda. Sawa, basi tunapata nyumbani nitakuandikia. Haya, tutawasiliana.
Poa, nitakucheki. Poa, nitakucheki.
Haya, kwa heri.
Haya poa.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Samani kwa kutoa kule na kukuleta hapa nyumbani. Lengo la kukuleta hapa kuna kitu nataka tuzungumze. Edina, wewe ni msichana mzuri sana. Tena sana. Kiasi cha kwamba kila mwanaume yote ambaye atakayekuona lazima moyo wake utampiga. Lazima moyo wake utamdunda. Yaani umekuwa na kitu cha ziada ambacho wanawake wengine mimi nahisi hawana. Yaani umekuwa tofauti kabisa hivi. Kwa kweli moyo wangu yaani umejikuta unapiga kwa nguvu, unadunda. Edina, nimetokea sana kukupenda. Tena sana.
Unajua ni waziri, sio kama sikuelewi, nakuelewa. Lakini siko tayari kuingia kwenye mahusiano kwa sasa.
Kwa nini Edina? Au una sababu gani wewe kutokuingia katika mahusiano kwa sasa?
Hivi fikiria, ungekuwa wewe ndio umetoka chuo kwa sasa, una kazi, yaani maisha yako tu mwenyewe tu jinsi yaani kama haeleweki bado, afu tena unaingia kwenye mahusiano, huoni kama ni mzigo mwingine utani?
Kwa upande wangu mimi naona ni sawa. Kwa sababu nitatoa sababu zangu kwa nini ni sawa.
Hauwezi kunielewa kwa kweli, hauwezi kunielewa.
Labda nikwambie kitu kimoja Edina. Yaani kumekuta kumaliza kwako wewe chuo, sawa, haipelekei kwamba wewe kutokuwa na mimi. No. Kazi huwaga zipo. Sawa. Maisha ni yapo. Yaani unaweza ukawa na mimi na pia kazi ukapata. Unaweza ukawa na mimi chochote unachokuwa unachokihitaji wewe katika maisha yako au katika mafikra zako utazipata kwa wakati. Ninaposema kila kitu maana yake ni kila kitu. Yaani chochote kile mimi niko tayari kukuhudumia. Chochote Edina.
Yaani unamaanisha kwamba mimi nakutegemea kwa kila kitu?
Yeah.
Yaani mimi waziri naona hujanielewa kabisa. Nimesoma, nimefika paka hapa. Then nikae nije nikutegemea wewe. Baadaye na mimi nitafute namna ya kujipambania.
Aya, siku umekosa, mimi naishije ndani?
Sasa Edina, ni swali nataka nikuulize. Wewe unahisi ukiwa na mimi kwamba hautaweza kuajiriwa mpaka unazungumza hivi? Mimi nikwambie kitu kimoja tu Edina. Fikra zako, mawazo yako usiyapeleke huko. Ila jaribu kutambua ya kwamba Mungu kuna kitu amekificha hapa katikati. Pengine wewe unaweza unapokuwa na mimi au utakapokuwa na mimi, inawezekana ndio Mwenyezi Mungu atakufungulia milango yako au kazi ukapata kupitia mimi. Eh? Edina, naomba unikubalie basi mwanzio. Nakupenda sana. Wait. Kubalie basi.
Sawa. Nimekuelewa. Lakini sipendi wanaume ambao wenye mambo mengi, yaani sipendi kiukweli. Yaani hivyo. Kwa hiyo ni kama uko sawa hapo hapo sawa. Lakini zaidi ya hapo
I promise you. Sitakuwa mwongo kwako. Nitakuwa mkweli na nitakuwa mwazi.
kweli.
Yeah. Hivi Makanzu, yule demu ambaye ulisema unamkubali sana, hivi anaitwa nani?
Naam. Anaitwa nani vile? Ah, Daina. Ya. Lakini hapana. Kama vile ana jina jingine, lakini jina linafanya kama hivyo hivyo. Sio isema jina gani? A B C D E F G. Mungu wangu, yangu hii. Alisema nani? Edina.
Ah, Edina.
Ya.
Sasa ndugu yangu siku tumekutana pale chini bondeni, wananiambia kwamba yule demu anaitwa Diana sijui. Unaona?
Ndugu yangu, kichwa changu ni kichwa changu kile, yani si kipoje kichwa. Yaani unajua Edina na Daina vinafanana.
Eh.
Kwa nikachanganya maneno. Lakini alikuwa Edina yule. Haya tu.
Maana unajua vipi? Yaani nimezunguka kumtafuta kwa jina ambalo umeniambia la Diana sijui, si ndio? Nimemkosa mwanangu. Umeona? Maana mimi kila sehemu ambayo nikienda kumuulizia, umeona? Na ambayo mtu sisi hatumjui.
Ah.
Lakini mwisho wa siku nikaja kujua kwamba yule demu anaitwa Edina.
Wewe. Ukutana naye kumuuliza au?
Na kuna mtu nilimuuliza. Umeona? Yaani nilikutana naye. Umeona?
Ndio.
Nikamuuliza, ndio akaniambia anaitwa Edina. Sasa akasema, "Oh, ndugu yangu kaniambia anaitwa Daina." Huyo unaelewa? Umeona? Na ndio maana hapa nikamjaribu kuuliza yule demu anaitwa nani? Wewe mwenyewe umeji nini?
Ndugu yangu. Yaani ndio hivyo tu, yani kama nichanganyikiwa. Yaani unajua wewe jamani mrembo wewe mrembo. Yaani kwa nini mka jina ndugu yangu nikutana nimechanganyikiwa na jina yani jina lake. Lakini kwa Edina kweli.
Ana mambo mengi kichwani ndugu yangu.
Inabidi apunge sasa kaniua.
Bila kupunguza.
Ah. Mzee.
Umeona?
Nipe kimshimshi zako ndugu yangu kule chini.
Ah, kwa mwanangu mshemishe kule ziko fresh. Kwa mwanangu ziko bomba tu, kila kitu kiko under control.
Mara siku hizi nakuona unapata mtoto unaenda mwenyewe.
Ah, si unajua hapa ndio mwenyewe hapa. Sasa unajua watu wengine waaminiki bwana. Waaminiki lazima ndio mwenyewe nini hivyo maisha yaendelee. Ah, unajisikiaje siku ya leo?
Nimesikia vizuri.
Kweli? Hata mimi nimefurahi sana mpenzi wangu. Kwa sababu nimejihisi kabisa kwamba leo nina furaha na amani katika moyo wangu.
Ya kweli hayo?
Yeah, kwani kuongopea baby? Sasa nikakuongopea bwana. Nikwambia kitu? Mimi nitafika kule, unaona kule? Eh.
Utanizamisha.
No, sitaki kukuzamisha bwana, kuzamishaje maana baby? Eh?
Utanizamisha wewe, sikuamini.
Ah, sikuzamishi bwana.
Ninapenda jinsi ulivyo mpole, nikikuona nyuma mimi nakuwa mpole. Oh my love, umenipa nini baby we, sijiwezi mimi bwege we, umenipa nini baby we? Oh, nikiwa na we mimi najiona ndo sawa, ujue kipenda choro ni dawa, Kwako nimekufa nimeoza mwaya, mwenzako sina ujanja, umeniweza mazima, umeniweza mazima, umeniloga mtima.
Onadeka,
Ananidekeza,
onadeka,
ananidekeza,
onadeka,
ananidekeza,
onadeka.
ananidekeza.
Muda mwingine nawaza, mwili unasubiri kuhukumiwa. Tuseme makosa, e Mungu Baba, mitundo nimeumbiwa. Nikigusa kwenye mapenzi na kuwa mtuhumiwa. Bora kufa kuliko kulaumiwa. Mapenzi ni siri nzito ambayo imefichwa. Kisasi cha ngono nacho kinanichanganya kichwa. Mapenzi ni siri nzito ambayo imefichwa. Kisasi cha ngono nacho kinanichanganya kichwa.
Nisikilize. Wewe unaona tayari sasa hivi umeshafika mwisho. Yaani mimi nimechoka. Yaani unajua nimechoka? Sijui unataka nikufanye nini? Kila kitu unachokitaka nakupa. Sasa hivi umebadilika kabisa. Hakuna unachoosha vyombo, hakuna usafi humu ndani. Huna unachokifanya, yaani hakuna kazi unayoifanya sasa hivi umekuwa. Si ndio? Kila kitu unakijua. Yaani chochote kama umeenda kufundishwa sijui kitu gani. Ndani vyombo vyoshwi, usafi hakuna. Yaani ukiingia na kutoka, uingia na kutoka mpaka nimechoka. Unataka nikusaidie vipi?
Wewe umeona vyombo tu yani. Kwa siku zote nafanyaga vyombo hapa naosha nafanya ndio uoni yani. Alafu kingine, hivi vyombo mimi naweza kuosha leo? Toka vyombo toka darasa la kwanza naosha vyombo tu mpaka leo hivyo vyombo ninavyovizungumzia.
Wewe mtoto aina gani usioelewa? Eh? Kila siku naongea na wewe.
Sasa mama, au mabwana unawasemea, unataka niwapatie nikiwa na umri gani sasa? Ndio wakati wake nipo sasa. Darasa la kwanza mpaka chuo uliniona nao, sikopo nao, kwa muda ushafika.
Kwa hiyo umekuwa, si ndio? Umeshakuwa umemaliza kila kitu. Sawa.
Kuna muda mama unataka uniachie muda wangu na mimi na mambo kibao ya kuyafanya. Yaani kila siku mabwana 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 mabwana. Wewe ungenizaje bila kuona wewe bwana? Na miaka 23 sasa bado unanipangia. Ah bwana. Kana nyumbani.
Wenye shida ya kuzaa wazae. Yaani wazae tu. Mimi basi.
Utaungua wewe.
Maji ya moto haya, si unaona yanaburuka.
Sasa kwenye moja kama hivi.
Kwani punguze moto.
Mamangi kuna foleni.
Wewe sisi ukoje ndugu yangu? Siku hizi umekuwa mtu wa ajabu ajabu. Wewe masaa yote masaa mawili kweli kwa mangi hapo. Foleni gani?
Na wewe brother siku hizi acha gubu.
Kweli.
Sasa na wewe foleni tatizo.
Foleni wapi? Wewe ndio moja.
Wewe umetoboka hapo shemeji.
Wewe mbona unaniangalia hivyo vipi?
Hamna.
Eh?
No, usha kama shemeji yako. Maana ndio tunamwangalia. Maana siku hizi watu amueleweki huyu.
Kumtamani atakuwa huyu bwana. Wewe brother siku hizi umejipata bwana. Ah.
Yaani leo ndo nimekuja kuwapikia hivyo. Subirieni hapo niwapikie ugali mle. Unaona kijasho kinavyonitoka? Ugali leo utakuwa pambe.
Kweli.
Basi.
Tumetoka mbali sana. Shemeji.
Mna njaa sana kwani? Sasa hivi gesi, yaani sasa hivi dakika 2 tu ugali tayari.
Mbona njaa ya kawaida shemeji, sema unachoka.
Sasa kusumbua watu.
Watoto wa kiume mnakaa jikoni lazima muungue. Kwa nini msiungue? Kuungua tumezoea sisi wanawake.
Kweli.
Sasa.
Siku ya kwanza nilipomuona moyo wangu ulifeel love juu yake. Siku sita nilitaka kuwa wake. Siku ya pili nilipoonana naye, siku sita nikaongea naye, nikamwambia ninahitaji kuwa na wewe. Ah, oh my baby baby, nakupenda mwenzio, nimekuweka moyoni, usiniache nitaumbuka. Nataka unikiss kiss kiss kiss, unichum chum chum chum, wameachana nao watakupoteza my love, my love, my love, my love.
Wewe si hapo lakini si ushajiseti tuondoke basi.
Wewe hapo uelewi nini? Mimi kama nilikuwa naondoka hapa nishaanza kitambo, nishajiandaa tungeondoka. Ila sasa hivi kwa tu kakaangu anaongea ongea, yani wewe anapenda kelele, mimi simpendi hata.
Sasa kama kaka yako amekuja, wewe umewezaje kutoka huko mpaka ukaja hapa?
Nilimwacha anaongea ongea na nimekimbia.
Sio mbaya, yani mwenzako nilikuwa nimejipuli, nimejiseti kimtindo. Nasema nikija huko nitakuta na mwenzangu labda ushajiandaa.
Nilitaka nikwambie kwenye simu, sasa nilikuwa kwenye simu kama utaona nakuongopea ama nikakuta hivi tuongee vizuri.
Sasa sio mbaya. Mimi kwa kaka yako basi sija kukupiga bure.
Haya bwana, baadaye.
Ukitumiwa vocha bwana kwenye simu ndogo changamoto muda mwingine. Yaani mpaka ukopi pembeni ndo uunge bwana. Ila mmepoa ndugu zangu hata muongee.
Unajua mdogo wangu. Naomba dakika moja, dakika moja.
Huyu jisikie uko nyumbani kuwa na furaha basi cheka kidogo. Hapa ni nyumbani bwana.
Kama nilivyokuambia.
Lakini Aiwani, ukuniambia tangu mwanzo, na sio kama sisamini, nasamini maneno yako na ninasamini ujasiri wako pia. Lakini sasa nipo kwenye mahusiano, nahisi nitafanya nini?
Kinachoniuma zaidi, yule mtu niliyemwamini ndo kanifanyia hivi.
Unasemaje?
Kangadu vipi?
Eti unasema kabisa Kangadu vipi?
Mimi nataka nisomee.
Ushakuwa sasa. Wewe ushakuwa. Mimi nakuona mdogo lakini ushakuwa. Kweli nimeamini leo wahenga walikuwa wanasema ukiona embe kubwa ndogo wenzako analia na chumvi. Nisikilize Nila. Mimi napambana kona zote, mitaa yote mimi napambana kila ninapopita. Utasikia Ngadu akili sifuri sura mama mfalme mama sela huyo hapo amepita. Na yote nafanya kwa sababu yako wewe mdogo wangu. Nataka wewe usome, mimi nataka uishi maisha mazuri.
Lakini mimi sinasoma.
Mdogo wangu wewe usomi, nilichokiona hapa wewe usomi mdogo wangu, ungekuwa unasoma mimi nisinge mind. Alafu sikia Nila. Sisi tupo wawili tu kwenye maisha yetu, nipo mimi na wewe unajua. Nila. Kwa unajisikia poa na gana na blaza zako anatoa mchozi au sio?
Lakini kaka mimi nasoma.
Hii simu nimekupa kazi yake ni kujisomea.
Kujisomea.
Wewe una hali sasa.
Wewe rafiki yangu nasoma naye kwenye simu usiku.
Una?
Jisomea naye.
Sawa Nilam, lakini mbona umwambia leo usiku saa 6 mkutane?
Aliu ana kitabu changu.
Saa 6 usiku akupe kitabu. Mimi kakako napambana. Mimi nazingua kona zote. Maeneo yote mimi nazingua. Na kila sehemu kabisa. Wanasema Ngadu akili sifuri sura mama mfalme mama sela. Huyo hapo imepita. Mimi sina kazi unajua mdogo wangu.
Kaka yake mimi sina kitabu.
Nisikilize basi. Ah! Usinikate Nilam.
Hivi mimi hapo tunataka nisomee kaka, mimi sijui tena wanaume.
Haina shida kama kuna kitabu chako saa 6 usiku anatakiwa akupe, sio uje ujisome hapa nyumbani ukasomee kwake.
Anakuja tunakutana.
Mebo zozo, mebo zongwa, mimi sina akili, mimi sina ufahamu. Ila ndo mwenye akili na ndo mwenye ufahamu. Mimi mzembe mjinga nisiyejitambua na kaba na ua watu na dhulumu watu na kusomesha wewe. Mimi mjinga ila mjanja ni huyu. Huyu ndo mjanja. Huyu ndo kila kitu kwako wewe, ila mimi ndo bonge la box, mimi bonge la boya. Kwa ufalme wangu wote kitani umeisha kwa sababu ya huyu. Huyu si ndo mwana. Kitu gani ambacho unachokosa niambie basi. Ah, wewe niambie basi blaza, na kuna kitu mimi nakosa niambie. Mimi nakaba, mimi na dai sisi semeje. Mimi nazingua, mimi naleta miayusho maeneo kibao yani, mimi mzinguaji. Hausafu na katika Ngadu nisamehe.
Nisamehe.
Wewe unataka nikusamehe? Njoo nikusamehe basi. Sikupigi, njoo basi.
Nisamehe.
Basi basi njoo mdogo wangu. Mimi nimekusamehe. Njoo basi. Hela
Nisamehe.
njoo basi mdogo wangu. Sasa nikwambie kitu. Sio nisema kukupiga mdogo wangu. Mwili wako kama wangu tu. Sikupigi mimi. Sawa. Simu yako nakupa. Na hii simu nimekununulia kwa kazi kusomea. Na iwapo ukirudia tena utafurahi. Shika simu yako. Hilo ukirudia. Kalete maji ya kunywa. Acha hapo hiyo simu.
Aika chaji.
Wewe weka hiyo simu nimekwambia.
Imezima.
Wewe Nila. Nimekwambia acha hapo hapo hiyo simu. Unaweka chaji, unaweka chaji nini?
Kaka ina chaji.
Usiniambie habari hizo, nimekwambia weka hapo simu. Heshima mtaani nashuka kwa ajili yako, au sio? Nimekulea vizuri wewe, kwa matunzo. Mambo ya bwana kutolea macho. Sasa yako ndakata miguu.
Yaurela, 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 yeah. Nikupeleke kwa mami nyumbani Maduri, au kupeleke kwa dadi nyumbani Mikumi. Kiukweli we ni chombo, nikupeleke Mbeya nyumbani kwetu Zombo, wanakusubiria. Nishachoka kujifuria mikorori, nishachoka kujipikia uko mbali, nishachoka kujifuria mikorori, nishachoka kujipikia uko mbali. Mapenzi olela olela, sitaki tena, nahitaji niweze kuoa nipate heshima. Mapenzi olela olela, sitaki tena, nahitaji niweze kuoa nipate heshima. Vaishela na mimvae suti, wambea nafika piga saruti, wakose cha kusema. Usiwafate wale mamluki, kupendaga hawajua, watafanya ukaria. Kiukweli nataka kuoa japo sina kitu, tafadhali usije zingua kanichiti maibu. Oh, oh. Nishachoka kujifuria mikorori, nishachoka kujipikia uko mbali, nishachoka kujifuria mikorori, nishachoka kujipikia uko mbali. Mapenzi olela olela, sitaki tena, nahitaji niweze kuoa nipate heshima. Mapenzi olela olela, sitaki tena, nahitaji niweze kuoa nipate heshima. Zako dimpo, zako dimpo, nanifanya nifurahie, yako michezo, yako michezo, nanifanya niwe nawe. Zako dimpo, zako dimpo, nanifanya nifurahie.
Nipigie. Halo,
Halo,
mambo?
wazima?
Mzima, sijui wewe.
Niko poa.
Wanasemaje kwenu huko?
Ah, sema si huko.
Si uko wazima kabisa.
Ah, niambie.
Samahani. Leo si unafahamu ni sikukuu ya Idi.
Eh.
Sasa kidogo leo nipo nyumbani, kwa hiyo nikasema sio mbaya kama ningekupigia simu tukatoka angalau kidogo kwenda kuzurura zurura. Au unapenda labda kutembea maeneo gani?
Na leo sitatoka.
Hauna mudi?
Eh, nitatoka.
Basi mimi mwenyewe nilikuwa natamani tu nifanye hivyo kwa sababu yako, ila kama upo nyumbani basi naomba uje hapa kwetu, maana mimi mwenyewe nimeboeka sana. Ni angalau ngoja tukapiga piga hata story, sio mbaya.
Ah, okay, sawa nitakuja.
Muda gani?
Ah, wewe mimi nitakuja muda wote.
Aya basi poa, nitafurahi.
Sawa.
Okay, poa muha.
Wewe. Mungu anipe nini mimi Mamuga?
Waziri. Wewe waziri. Hivi kweli ni binadamu kweli wewe? Eh?
Sio unamaanisha nini kusema hivyo? Wala sikuelewi.
Namaanisha nini? Unajua ninachokimaanisha? Waziri wewe ni muongo. Unajua waziri nilikuamini kwa kiasi gani?
Waziri ni msaliti.
Sasa unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona sikuelewi?
Namaanisha nini? Unajua ninachokimaanisha? Yaani licha ya yote yale nilikuamini, nikakuthamini, nikakupenda. Lakini umenifanya nini mimi? Yaani kama ulikuwa una uwezo wa kumsaliti rafiki yako ambaye alikuja kwako akakuamini, akakwambia shida zake zote, ukamsaliti, utashindwa nini kwangu?
Hebu sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe rafiki yangu ambaye unamsema wewe ni mjinga tu mwenyewe, sawa? Haiwezekani mimi aniambie nikamtongozea mwanamke wakati mwenyewe mdomo anao. Sawa, mimi mwenyewe mwanaume vile vile. Umeelewa vizuri? Sasa wewe kama unamtetea huyo bwana wako, unamwona wa thamani sana, mfuate huyo bwana wako, sio na nini ambaye kakupa maneno hayo, unakuja kuniletea mimi hapa. Nenda huko huko, sio mimi uniletee maneno yako ya kijinga jinga hapa.
Umeniharibia maisha yangu.
Hebu niache. Nisikize nini nakwambia. Umeona ule mlango ulokujia? Umeona ule mlango ulokujia? Ndio utakaotokea.
Waziri ndio kuniambia mimi leo hivyo? Kweli waziri ni kuniambia hivyo mimi leo?
Nisikwambie wewe kama nani.
Lakini sishangai kama ulikuwa na uwezo wa kumsaliti rafiki yako, basi hata mimi utanisaliti.
Kelele! Nisikilize.
Na ninakwambia hivi, sikupendi na ninakuchukia.
Mimi mwenyewe sikupendi na nakuchukia vile vile. Wewe vipi bwana? Nimeshakula mambo yangu shamaliza. Nafikiri mimi nashughuli na wewe.
Ah. Muha huyo. Karibu ndugu yangu. Karibu. Kuja. Karibu, karibu bwana. Vipi lakini zatoka muda ule?
Fresh tu za hapa. Tu kuna nyumbani kuna mbali.
Siku nyingine nitakukodia gari.
Shapo. Na vitu kweli.
Ah, siku ndugu yangu na seti seti mambo ya kula kwa unajua.
Hapo unapika nini?
Ah, ni maharage napika hapa. Sasa wenzetu wakishua nakuta mida kama hii nyama nini supu kwa mbali ila kidogo. Seti seti mambo ya maharage.
Sio mbaya.
Ah, kwa hiyo hata usijali. Vipi lakini? Mimi unajua tulivyoachana pale siku ile. Kidogo kuna masuala ya kazi niliendelea kuyafuatilia kama sehemu 3 4 hivi.
Umepata?
Bwana ningepata ndugu yangu. Nimeenda zote lakini kila ninapoenda changamoto ni ile ile. Mwingine mara anakuambia fanya hichi. Mwingine anakuambia sijui mara lipe 50,000. Sasa mimi naangalia mimi hapa nitoe 50,000 tena nina shida.
Mwenyewe hapo ulipo unatafuta hela.
Yaani mpaka imefikia stage sana nimekata tamaa, natamani hata ningesomaga. Mimi yani shida na 50,000 natoa wapi? Ningeenda kutafuta kazi jamani.
Kwa changamoto.
Leo
La kami, kuna siku na rafiki yangu tunapita pita tukakutana na tangazo kwenye Fitness Team. Tukaenda. Hiyo kwenda. Ndio wameona sijui upime damu, upime sijui ukimwi, sijui uende sijui sakata mitaa, sijui mwenyekiti, yani mambo kibao. Hasa yote ndogo kubwa sasa. Yuko tu chumba chao cha mahojiano kile. Kita tupu. Hata mtu anaenda kwenye kaburi.
kweli hiyo balaa.
Balaa tena Ndio hivyo yani tukaachana nayo.
Lakini nia kwani ushawahi kusikia kale kabisa nasema hasi na hasi sio?
Chanya.
Natengeneza chanya.
Wadau, mbona mmepoa? Eti mbona mmepoa? Mmekaa hapa sasa, sikilizeni, mimi nataka niwape story wadau, au sio? Juzi kati hapa siku nilikuwa na kigodoro hapo kati, au sio? Mimi kigodoro mwanangu nikaenda. Oh, unamjua Amina? Si ndio? Unamjua eh? Umeona yule Amina mwanangu, mimi ni katika pita pita zangu mwanangu ile kukaa mwanangu sielewi hii wauni nane wameenda kumchapa mwanangu. Nature mwanangu nawaambia. Yaani ule uasilia, yani ule ukweli. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeenda pale ili nichukue mbala, nichukue viswaswadu, si unajua ile niishi. Au sio mwanangu? Si mnaelewa?
Sasa mwanangu, kuna wengine hapo wanajiita wafalme wa masela mwanangu, eti wafalme wa masela, alafu masisteri yao wanaruka nao yani. Mimi naachana nawaambia ukweli mwanangu, eh.
Yaani wanapoungana watu wawili kwenye jambo lao kidogo kunakuwa kuna uwepesi fulani hivi. Tuwe wapenzi, unajua kidogo inakuwa rahisi. Unajua usifurahi. Maana unajua huku duniani bwana Mwenyezi Mungu alituleta tuje tuzaliane na tuijaze dunia. Japokuwa kuna pesa, nguo, yaani kila kitu kiliwekwa baada tu ya nini ya sisi kuja, kwamba sisi hapa wanadamu ndio kila kitu, mambo mengine yote ni ziada.
Hivi labda mimi sijakuelewa, yaani unamaanisha tu katika mahusiano ya kimapenzi mimi na wewe.
Ya, yani inakuwa wepesi kidogo ili angalau tutengeneze hata maisha ya baadaye yawe mazuri kidogo.
Hapo ulipo huna kazi, huna pesa. Kwanza unataka mwanamke akupe tena mzigo. Lakini sio mbaya rafiki yangu. Jambo lako zuri tu. Ila tafuta kazi, tafuta pesa, afu ndo uanze kuwa na mwanamke. Mimi mbona nipo, tena nipo single. Ndio pale nipo. Kwa hiyo shida kazi yako, pata pesa zako nini? Wewe niite. Niambie, nitakukubalia. Ila kwa sasa mimi siwezi. Huna pesa. Alafu mwanamke anataka huduma. Na kwa nini kwako? Navaa nini? Yaani ndio hivyo tu rafiki yangu. Ila sio mbaya, mimi tu nimekuja hapa kukupa kampani, lakini kampani na kama ishanishinda. Kwa sasa hata tunaenda kwetu nikapumzike.
Au sio? Kuna mchana mwanao, lakini kuna wengine nini si dada zao. Kuna watu wanajiita wafalme wa masela alafu dada zao kama kawaida watu wanaruka nao, si ndo maana yake? Au wanajiita wafalme wa masela, si ndio? Na dada zao kama kawaida. Kwa maana hiyo sasa mimi nataka nikwambie kitu. Nataka nikwambie mdogo wangu. Wewe degedeka hivyo hivyo. Na ruka ruka hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku nikija nikikutia mkononi wewe na dada yangu, utasema kabisa kilichomtoa kanga manyoya ni wewe. Utasema afu utasimulia kwa wenzio, wewe utakuwa mfano kwa wenzio. Na kutoa sadaka muda wote. Mimi ndo utanijua kama Ngadu kwa Masela au kama Ngadu akili sifuri. Wewe ndo utachagua. Hapo mimi sina namba katika maisha yangu unavyoniona. Mimi sio 45, sio 32 wala sio 22. Ndo nakwambia mdogo wangu. Wewe utanijua vizuri kwa dadangu mimi yule pale. Sasa yatima.
Ah bro, kausha.
Wewe tulia mdogo wangu.
Achana naye.
Wewe tulia.
Achana naye bro.
Au wote ndo wale wale. Nitakuzimia sigara mdogo wangu. Usiwezi.
Kausha.
Utasema. Baba. Tafuta jina langu la utoto.
Oya, hapa natamba hapa tu. Lakini mwanangu hiyo shua imemuuma. Dada yake mwanangu anaruka naye ile ile. Oya, sogea mwanangu nikishanipa hizo. Hauna kiberiti hapo mwanangu?
Odi. Odi. Odi.
Wewe ugongaji gani huu?
We mama, mwanao nimemkuta.
Hiyo ndio salamu.
Achana na salamu, mwanao nimemkuta.
Hayupo.
Sasa na ujumbe wake, akija hapo umfikishie. Katoka huko chuo, kaja hapa naita mambo yake ya kichuo, kuchukulia na mabwana za watu. Sitaki. Yaani nitamchafua huyo mwanao. Mimi ndio chafua mtaa. Mtaa mzima hapa hakuna sio nijua. Yaani hadi mtoto mdogo ananijua. Kwa siku nikifika hapa, yani nitawachafua wote. Akija mfikishie ujumbe wake.
Na kuuliza una akili sawa sawa? Eh? Yaani umetoka huko kuja kuniongelesha mimi utumbo hapo? Unajielewa wewe? Nisikize kwa makini. Mtoto wangu ni mmoja tu. Tena ndio roho yangu. Sasa nakwambia, kaa mbali na mtoto wangu. Tena leo umenikuta yani siko kwenye mudi ya kuongea kabisa yani.
Sasa wewe akija mfikishie wa ujumbe. Sitaki anichukulie bwanangu. Yaani siku nikikuja hapa ndio hivyo nitamchafua.
Nitakuonyesha.
Jiangalie sana, umesikia? Wale wako.
Aiwani. Kweli wa kutoka na yule dada. Dada ni mcharuku, kaja kamsema mamangu kama mtoto mdogo. Unajua hilo? Ungenipata chance basi ya kunisikiliza, ungejua na mimi nawaza nini. Lakini hujanipata nafasi ya kunisikiliza, tayari ushaenda kuwa na yule mwanamke.
Edin, lati kama niko ni wewe, kwa maumivu niliokuwa nayo usingenipa nafasi. Sikuweza kuwa na kupa nafasi kwa sababu moyo wangu tayari ulikuwa na maumivu sana.
Kwa hiyo ndio upendo ambao ulikuwa unasema. Anaongea hivi unaelewa? Kaja mpaka nyumbani kwetu, anamchamba ni mama yangu. Unajua hicho? Huwezi kujua na wewe.
Eiwani. Huyu tena. Hivi unajua huyu binti nimegombana naye mara ngapi kuhusu wewe? Nimeenda mpaka kwa mama yake nimegombana naye. Bado tena mnasimama hapa. Hebu niambie, niongeze asilimia ngapi katika huu upendo wetu? Ujue kuwa nakupenda Iwani. Mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivi?
Sasa Mziwanda, wewe unakuja huku ulikotoka, kusalimii, unaanza kufoka, kufoka, kufoka. Hivi wewe dada nimefurahi kwako, sikuja mwenyewe? Ndio utataka nimfukuze?
Hata kama, lakini usinifanyie hivyo.
Hata kama bwana, lakini mapenzi sio hivyo bwana. Bwana punguza wivu bwana. Mimi huko kusema maana hakuna chochote kinachoendelea.
Epukana naye basi. Usiumize moyo wangu.
Basi
Kweli. Usinifanyie hivyo bwana. Sawa.
Hivi shida ni nini? Mbona sielewi mimi? Napambana na mdogo wangu, nampambania mdogo wangu, lakini kila ninapopambana anaonekana sawa na bure tu. Kipi nilichomkosea huyo mtoto mimi? Nila labda inawezekana ubabe Babeloni wangu labda naonekana sio poa, au kwa sababu unaonekana msela sana, lakini msela si nje tu, sio ndani kwa mdogo wangu. Haina shida, tajaribu kumweka karibu mdogo wangu, alafu anaambia nini anachohitaji. Nila mdogo wangu nakupenda sana.
Nika mkubwa hapa hivi naandika tu nyimbo yani.
Ambao nikitoa tu kama mdogo sajenti kina founder TZ natoboa moja kwa moja.
Bwana Mungu kazi za kufanya sasa.
Wewe sio nimekosa kazi za kufanya. Wewe saa muda gani wapo umekaa tu umepoza afu hata kula hujala.
Utaboa wewe.
Mimi hapa yani
Sasa sikia basi. Unaona ule ushaida ndio wewe tafuta mwanangu hapa tulale.
Kaa.
Yeah,
Yaani maskini unawahi kulala kuliko tajiri. Hilo liroho la kimaskini. Hujala, huna hela, alafu unalala saa 4.
Sasa mimi nikanikesha mimi kwa mlinzi kwanza na wewe mbona kwa hivyo umekuwa mshibisi siku zote bwana eti.
Muda mwingine unavuta muda pakuche.
Navuta muda mimi sina kamba muda bwana.
Tobo utanikumbuka na kwambia.
Nakumbuka watu kwa baba taifa bwana wewe.
Na japokuwa ndugu yangu la sikusaidii.
Sasa tukanya kuanga.
Wenzio kina Mario amenunua magari siku hizi ujue.
Sawa.
Ha.
Tunafunga bwana.
Wewe endelea kuishangaa sana, ni kazi kama kazi zingine. Mimi kule kijijini tu ndo nilikuwa simu, ila nilipokuja huku mjini akili ninayo sasa hivi. Uko unatoa hiyo nguo
Haya hapa ndo
na unyanyue miguu sasa.
chai sana ndugu yangu.
Kalala kwenye udongo peke yako. Hii kanga ujue kugero. Ila ujue nini? Da tutatoboa tu. Unaona da ukishapenda sana. Mimi nakwambia mdogo wako nitatoboa. Utanitafuta.
Wasanii wapo ngapi walimba kina wasanii wengi tu. Karibu. Ha? Elina. Karibu. Karibu kae hapa.
Habari.
Sawa, habari zetu ni nzuri.
Niko poa.
Kama unavyotuona tuko poa hizi. Mbona usiku sana ndugu yangu?
Na hali yote iliyotokea. Nikaona nije tena nipige story hivi kutoa mawazo.
Usiku tena.
Ndio.
Usiku hivi.
Sasa Edna, sasa saa 5 usiku. Alafu ananiambia kwamba unapiga piga story alafu baadaye utaondoka. Sasa utaondoka muda gani?
Muda bado upo mbona?
Lakini tupige story ujue mimi mwenyewe nilikuwa sina mpango wa kulala, sema sasa naye huwa kana niharakisha kwa naandika andika nyimbo. Daftari changu hicho hapo. Piga piga story. Kwani wewe Dina, anaitwa Dina, Edna. Kwenu mmezaliwa ngapi?
Niko peke yangu.
We, peke yako. Mungu wangu, hata mdogo wako wa kike. Ndio hivyo, nipe hicho daftari changu hicho hapo. Hicho. Kwa naandika andika muziki. Hicho kingine hicho kipo na kalamu kabisa. Huyu mimi namwambia tatizo nitatoboa, yeye hataki kuamini. Ah, umenipa na kisuswadu. Usiwe na wasiwasi. Sababu wetu ujue. Muda hujaenda sana.
Ah, mlini. Kama umekisema madaftari ya kwenu. Unataka kwenu?
Andike andike nyimbo. Lakini time imeenda saa 5.
Okay. Niambie.
Ndio hivyo. Nimekuja tupige pige story.
Uko poa lakini.
Sijui
Nyumbani hapo.
Safi tu.
Eh? Unasogea mkono huko hapa.
Wewe dada, subiri hapo. Ujumbe wangu uliupata?
Jumbe gani?
Kuna siku nimekuja hapa nikakuta haupo, nikamfikishia mama yako.
Hebu subiri kwanza. Hebu pumua kwanza, then niongee nikusikilize. Ehe.
Yaani wewe dada, umetoka chuo huko umekuja hapa, unaanza kutuchukulia mabwana mtaani. Dada sitaki.
Subiri kwanza. Hivyo ndio unakichaa kwanza. Yaani umetoka kokote, mbwembwe zote, drama zote. Eti huyo bwana wako unayesema bwana wako hapa ndio wewe ananiambia mimi good morning au ndio wewe unasema ipo single?
Aha, alikwambia upo single eh? Sasa mimi ndo mwanamke wake. Dada nitakuchafua. Hebu zunguka mtaa mzima hapo utaambiwa mimi ni nani.
Sikia nikwambie, umesikia? Mwanaume si mali kusema unaandika jina, umeelewa? Na kingine, mwanaume si vita wala kusema ulevo tushindane, umeelewa eh?
Hapo dada kumbe hujui vizuri eh? Mimi mwanzo mbabe hapa nakuja hadi wanaume. Wewe unijui vizuri sasa leo nitakuonyesha.
Unaenda wapi? Wakati Zoom Cash Point wanakupatia huduma zote za mitandao ya simu, lipa na kutoa kawaida. Tunapatikana Mazimbu Chuo. Kwa mawasiliano zaidi angalia namba hapo chini. Mteja kwetu ni mfalme. Karibu sana tukuhudumie.
Unakimbia ndani eh? Kumbe unaniogopa? Sasa sikia, naondoka, nitarudi tena. Yaani hapa ndo kwanza game limeanza. Yaani dada nikija nitakuchafua wewe. Hivi unajua ni kiasi gani mimi nimempenda Mr. Makanzu wewe? Subiri sasa, yaani naondoka nitarudi. Yaani nitakuja kukuchafua.
Ndugu yangu Makanzu, mimi ndugu yako nimekuja kukuomba msamaha. Kuna mambo mengi ambayo nimekutendea, kuna vingi ambavyo nimekufanyia, naomba unisamehe. Ilifika wakati hata yule mwanamke ambaye wewe ulikuwa unamtaka, mimi nilikuzunguka na nikamchukua. Hiyo yote na ujinga na upumbavu ambao nilikuwa nao. Nilijihisi kwamba mimi ni mjanja, kumbe mimi ni mjinga.
Waziri, unahisi kwamba thamani yako inaweza kunifikia makovu na machungu na maumivu ndani ya moyo wangu?
Hivyo tena mimi mwenyewe kama masiara hivi nashangaa unajua kukutana na wewe. Na huku kwenu za hata nikusaidie begi basi.
Asante.
Au nikubebe kabisa.
Ah, bado mwenyewe.
Nimekuuzi. Ile huku kwenu jao mwanangu.
Kwa nini?
Yaani ukija mpaka upande kwenye manani. Sasa mbona niache? Leo sio nyumbani. Yaani kwa juu chini wanapita wanapita. Maana ukienda nyumbani beki walikuwa na mboga sio kama hizo.
Nahisi itakuwa hivyo, na ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Ila ni kweli, kwa sababu nasema kwamba uchungu na hasira haviwezi kurudisha siku nyuma. Kwa hiyo na mimi nitakuwa ni mtu ajabu endapo nitaacha kusamehe hali ya kuwa wewe umeniomba msamaha. Kwa hiyo mimi kwa moyo wangu wote nimekusamehe mwanangu. Kwa hiyo kuwa na amani na tuende kwa kuishi kama zamani. Kwa hiyo ndio shaka kabisa.
Wewe ulikuwa na matatizo kama ya kwangu, lakini kuna jambo nataka nikushauri.
Jambo tena. Sawa.
Wanawake wengi walikuwa wakinidharau, ndipo nikaamua kutafuta dawa, lakini mwisho wa siku dawa nikaipata, ndipo nikawa nafanya kisasi cha ngono kwa kuwalipizia wale wanawake ambao walikuwa wakinidharau. Kwa hiyo nilikuwa najiona mjanja, kumbe nilikuwa ni mjinga ambaye nisijitambua. Unaona? Kama sasa hivi umepona, basi nakuomba usifanye kisasi cha ngono cha kuwalipizia hawa madada, cha kuwalipizia hawa wanawake. Sio vizuri na wala haipendezi, na hata Mungu pia anachukia. Kwa hiyo ushauri wangu, usije ukafanya kama nilivyokuwa nafanya mimi. Sio kila mwanamke huyu kamchukua, mwanamke huyu kamchukua, mwanamke huyu kamchukua. Hapana, hata Mungu hapendi.
Mimi nimejirudi sasa hivi, na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha na nimekuja kukuambia haya ambayo yapo katika mfumo.
Waziri, mimi nimekuelewa na ushauri wako haufanya kuwa dira ya maisha yangu, kwa sababu najua kwamba mpaka wananipa ushauri huu kwamba umeshaona kwamba kufanya kisasi cha ngono hakuna faida ya aina yoyote zaidi ya kupata magonjwa na mambo mengine. Kwa hiyo mimi nimekuelewa tu na sitofanya kama ulivyosema, kwa sababu ushauri wako ni mzuri.
Sawa ndugu yangu, nashukuru kusikia hivyo.
Basi haina shida ndugu yangu. Kwa hiyo nashukuru sana nifanye kwa kwangu.
Oya wewe. Alafu mara kibao niko nakutafuta. Nisikie wewe.
Oh, nani kwani?
Wewe sina habari za huyo nani? Kwa sasa hivi mdogo wangu mshakuwa na mapenzi ya kupeana mabegi au sio?
Kaka. Kaka nisamehe.
Kumbe kaka.
Nisaidie.
Shika begi lako ondoka, utakutana nyumbani.
Nisamehe.
Shika begi ondoka nyumbani. Alafu wewe sikiliza basi mdogo wangu, nisikilize nikwambie kabisa.
Nani kwani nani?
Kaka.
Wewe kausha.
Rafiki yangu.
Kausha. Kwa sasa imefikia hatua hadi unachukua begi unamgia mshikaji abebe, si ndio? Sina maana yake anakusaidia begi. Sepa, sepa, sepa. Wewe. Sepa! Sepa, sepa. Alafu wewe si ndio striker au sio kutembea na watoto wa shule, si ndio? Wewe si ndio bingwa kutembea?
Kwani bro shida?
Wewe si niambie. Wewe huwezi jua kama natumia gharama gani kwa ule mtoto. Si ndio?
Kwani mkubwa shida nini bro?
Wewe sio habari hizi.
Kwani bro shida nini? Kwani mkubwa? Kwa bro kwani shida nini sasa?
Chini. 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 Tulia. Tulia mdogo wangu. Nisikilize. Wewe hujui mimi natumia gharama gani kwa ule mtoto. Wewe hujui mimi natumia nini kwa ule mtoto. Wewe unasemaje?
Naomba nisamehe.
Juu.
Naomba nisamehe.
Juu. Juu chini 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 chini. Unajua mimi natumia shilingi ngapi kwa ule mtoto mwanangu?
Naomba nisamehe.
Unajua mimi natumia shilingi ngapi kwa ule mtoto?
Sitamfuatilia tena kama mkubwa, naomba nisamehe.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize kwa makini. Mimi ndo Ngadu akili sifuri sura mama kwa mama sera. Sina nielewa mdogo wangu hapo sasa tumezaliwa wawili tu mimi na yule katika maisha yetu sisi hatuna wazazi unavyoona mdogo wangu. Mimi napambana nikiwa kuona njia zote kwa sababu ya yule.
Nimekuelewa kama.
Wewe nani unaniharibia familia yangu mdogo wangu? Wewe nani? Sepa! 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 Alafu naenda kawaambia na wenzako kama nimekutana na Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme mama Sera.
Mama, naomba nisamehe kwa yote ambayo nimefanya. Naomba nisamehe, mwanzo nilikuwa sijakuelewa kabisa. Nisamehe kwa yote ambayo nimefanya. Nisamehe mama. Mama, nisamehe. Mama, nisamehe. Mama, nisamehe.
Mimi nimeshakusamehe. Sawa. Sasa nisipokusamehe wewe nitamsamehe nani? Nimekusamehe, yameisha.
Nisamehe mama, nilikutukana. Nisamehe mamangu.
Najua mimi nilikuacha ili uione dunia. Sasa dunia imeshakufunza. Umeona kwamba mama alichokuwa anakiongea kiko sahihi. Sawa. Nilikuonya mambo mengi sana. Kwa sababu wanaume walikuwa wanaona wewe wana akili sana ndio wao. Sasa naona umeshaona, umeshajua madhara yake, kuhangaika sana matokeo yake yanakuwa haya. Umeshawajua sasa.
Iwani, najua hujawahi kunipenda kwa sababu hila zangu mimi, ubabe wangu, nikakufosi unipende.
Naam.
Kiukweli leo nimekuja, kuna story kidogo nitaka nikwambie ya maisha yangu. Unajua hapo mwanzo mimi nilikuwa naishi maisha mazuri tu, nilikuwa naishi na wazazi wangu, lakini mamangu kaolewa na baba ambaye sio babangu mzazi. Kiukweli yule baba alikuwa ananifanyia vitendo vibaya kila siku. Ilifika hatua akaniingilia mimi nikiwa bafuni.
Nini sasa?
Kama tuna ugomvi.
Kwa hiyo unahisi kabisa mimi nina amani?
Lakini mimi nilikwambia kakaangu ana akili vizuri, afu anachunga chunga sana.
Hivi wewe kwa kunipiga kote kule, kwa mfano bahati mbaya sasa ningedondoka nikafa pale, wewe ulikuwa unaweza kumzaa BK mwingine?
Lakini mimi nilikwambia kakaangu ana akili vizuri. Alafu nisamehe kwa kukuta pale.
Wewe ni kome kabisa. Ungejua muda ambao nimetumia kuuguza vidonda, hata usingekuta unaongea kauli kama hizi. Yaani kuanzia leo kwanza mimi na wewe tukikutana njiani tuheshimiane. Kwa kitu ambacho kakako alikifanya siwezi nikakusamehe.
Kwa nikataa rafiki yangu.
Ndio nakukataa kwanza leo nikome kabisa.
PK.
Wewe bwana niache wewe. Hivi wewe unafikiri masiara kupigwa? Niache bwana wewe. Nataka mniue alafu nikose pa kwenda.
Sasa mimi rafiki yangu.
Wewe unaweza kumzaa BK mwingine? Unaweza?
Nisamehe.
Unauma.
Ndipo nilipochukua uamuzi wa kuondoka nyumbani. Siku hiyo niliondoka nikiwa sijui naenda wapi, lakini nikakutana na dada mwenye huruma zake, akawa amenisaidia mpaka kunipeleka kwake. Yule dada pia tulipishana kauli, nikawa nimeondoka. Si unajua tena wanawake. Nilivyoondoka ndo kama hivi nikawa naishi maisha ya mtaani. Kiukweli nimekuwa nikiishi maisha mabaya sana. Kati yangu mimi na Edna, naweza nikasema mimi ndo mwenye makosa zaidi,
Wanamaanisha nini kusema hivyo kwamba kati yako wewe na Edna wewe ni makosa mimi makosa?
kwa sababu mimi ndo nilienda kwa waziri nikamfosi, tukashiriki naye tendo, lakini Edna hana makosa kwa sababu alikuwa hajui kama wewe unampenda na hukuwahi kumwambia. Kiukweli nakuahidi kuanzia leo sitoishi tena haya maisha. Nataka nibadilike, nitafute kazi nifanye, niwe na kwangu pa kuishi, endapo kama nitakuwa naishi na wewe au na mwanaume mwingine, ili watoto wangu waje kuniona mimi ni mama bora kwao. Kwa hiyo chaguo ni lako, utaendelea kuwa na mimi au utaenda kwa Edna.
Kwa Edna sitoenda. Hata kwako pia sitobaki. Kwa sababu nimeshajiona kabisa kwamba sina bahati katika mahusiano. Kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano ambayo yapo imara tangu nipo kijijini.
Kwa kuwa na wewe umesema kwamba unahitaji kwanza kuwa mpya, basi na mimi nahitaji kuwa mpya kihivo, kwamba nibaki mwenyewe mwenyewe niweze kupambana na maisha mengine na ndugu yangu pale. Kwa hiyo hilo ndio chaguo langu, na chaguo langu hili haitufanyi mimi niwe maadui. Kwa hiyo mimi nikikwama sehemu nitakufuata mzee Wanda, mimi leo hapa nimekwama, ni support. Na wewe pia ukikwama sehemu yote ile, basi usisite kuja kuniambia kwamba Ewani, hapa nimekwama, nitakusupport kwa kadiri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amenijalia. Kwa hiyo ndio hivyo, na huo ndio uamuzi wangu.
Sawa. Uamuzi uliochukua uko sahihi, kama mimi nilivyochukua uamuzi wa kubadilisha maisha yangu. Hamna shida. Sawa, mimi naomba nikuache.
Sawa.
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko, na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.